Well, ni ukweli usiopingika kwamba sasa hivi mziki wa hapa kwetu mara nyingi sana huwa unashindanishwa kwa YouTube. Yaani kwamba ukitoa mzigo wako alafu kule YouTube channel ukagoma ama kitu kikadunda ama kitu kikanuka, kwamba ndani ya siku kadhaa haujafikisha wale viewers laki na au ndani ya wiki hujafikisha viewers milioni 1, basi wewe unaona cha mtoto, unaona kazi yako kabisa haiko, yani haiko nzuri, unaonekana yani haujafanya kitu. Watu hawaangalii ujumbe wa ule wimbo wala hawaangalii ni vipi, yani ila wanachoangalia ni mapokezi especially ya YouTube channel, ndio kitu ambacho kimekuwa kikiangaliwa zaidi. Sasa bana, kupitia Instagram huko kuna issue ambayo Harmonize amefunguka, yani amefunguka na ameongea ya moyoni kwamba thamani ya mziki inashuka sasa hivi. Ina maana sasa hivi umaarufu ni kipaji chako tu, kwamba yani ukiwa na kipaji wewe tayari maarufu. Lakini hawaangalii ule undani wako wewe kwamba una kitu gani cha ziada, kwamba unaweza ukaposti kitu then kikaangaliwa kwenye subscriber tu, yani ukiwa na subscriber wengi basi wewe ndio hivyo ushakuwa tajiri, ama kitu chako ndio kizuri. Ukiwa na viewers wengi katika kitu ambacho umekiangusha, basi tayari kitu chako kina mapokezi mazuri. Hawaangalii hata kwa upande mwingine inakuwaje. Kwa hiyo Harmonize ametoa ujumbe wake fulani hivi, ametoa maneno fulani hivi ambayo nitakusomea baada ya muda, lakini alichokimaanisha zaidi ni kwamba design fulani hivi kwamba yeye ameomba tuzo, yani kwamba BASATA Tanzania waliangalie hili jambo kwamba unajua tuzo, ukipata tuzo kidogo inakuwa inakuheshimisha, especially tuzo za ndani. Tuzo za nje zinakuwa kama kwa design fulani hivi zinakuwa kama kwa wale ambao wasanii wadogo, ukitegemea tuzo za nje kama wakina Marioo, wakina nani, wakina Jolie, wakina Maua Sama, yani ukisema usubiri tuzo za nje kwa watu kama hao inakuwa inakula kwao, kwa sababu bado hajafikia ile level kabisa ya kupata hizo tuzo kutoka nje, yani tuzo za heshima zaidi. Lakini kama zikiwapo tuzo za hapa hapa nyumbani, kuna ile sawa, kuna zile za Kili Music Award, lakini kuna Afrima, lakini kuna zile tuzo nyingine ambazo za heshima bado kabisa hazijaonekana hapa TZ. Kwa Harmonize yeye ametoa ujumbe kupitia Instagram yake, maneno mengi sana ambayo ameandika. Well, nikukumbushe tu kama hujasubscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Naenda chini ya hii video then utakutana na neno la subscribe, I mean, then kwa mbele utakutana na alama kengele pia utaibofya. Of course habari ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi ni hiyo, imetokea masaa machache yaliyopita. Harmonize amelalama sana, yani ni kwamba yeye hajazungumzia kwa upande wake binafsi, ila amezungumza kwa wasanii wote kwa ujumla. Najua hapa wengine watamkoti vibaya kwamba design fulani hivi hapa anasema yani kwamba anamaanisha kwamba tuzo nyingi zinaenda sehemu moja, kwamba unaweza ukakuta tuzo nyingi zinaelekea WCB, kwamba maybe tuzo nyingi anazipokea Diamond kutoka huko nje kwa sababu yeye ni mtu ambaye anafanya vizuri zaidi. Lakini ukizingatia kwa watu wengine huko ambao ni wadogo kwenye mziki, ile kuwapa motisha kwamba mnafanya vizuri na vitu vingine kama hivyo, tuzo ndo huwa zinakupa mtu ule moyo wa kuendelea kufanya iko kitu, na ni kama zinakuwekea hamshamsha. Sasa usipopata tuzo ukategemea viewers kwenye nanilia kwenye subscribe, afu I mean viewers kwenye YouTube channel yako, alafu ukizingatia channel yako yenyewe na subscriber wachache afu na mashabiki wachache, jamani, mtu anajikuta wimbo wako umejikakamua, umetoa wimbo mzuri mwenyewe ukasema hapa nikiufikisha huko na ujumbe mzuri, lakini ndio hivyo, watu hawasikilizi, watu nini, la wanashindanisha tu zile viewers na subscriber. Ngoja moja kwa moja nikuendee kwenye ujumbe wa Harmonize alioandika kwenye Insta story yake. Ameandika, trust me, kutokuwako tuzo katika muziki inapunguza thamani ya muziki Tanzania, maana sasa hivi tumebakia kushindania YouTube tu. Ngoma yako isipofikisha 1 million in 2 days, basi hiyo ngoma sio bora. Inapelekea hata wasanii pia kutumia nguvu kubwa katika promotion, kulipia sponsored, ili tupate viewers wengi. Hiyo inatulemaza ubongo na inaenda kuathiri vizazi na vizazi. Ndio mbaya zaidi, najua media ni ngumu kuwa na award, ila naamini kabisa wasimamizi wa sanaa Tanzania ama BASATA Tanzania mnaweza kuanzisha tuzo na zikawa na thamani kubwa na kutupa muziki wetu heshima. Kazi zinazofanywa na wasanii ni kubwa mno, inatakiwa vizazi na vizazi vijavyo vijivunie. Tunahitaji tuzo. Kwa hiyo hii Harmonize amelalama, yani kwa upande wake ameiomba BASATA Tanzania kuwe na tuzo ambazo zitaweka heshima ama zitaweka uthamani wa kazi fulani hivi ya msanii.
Na itamfanya kidogo aonekane yani ajione yeye kwamba yuko katika hatua fulani hivi ama yuko katika position fulani hivi mbali. Unajua unapoona kila siku wenzako wanapata tuzo alafu wewe upati, alafu unapoona kila siku kwamba wenzako wanatuma vitu YouTube alafu vinakuwa vinaenda kwa kasi, wewe mwenyewe yani kwanza ule moyo unapungua kwamba unajijua kabisa kwamba sina subscriber wengi kwenye YouTube channel yangu. Hata kama nikituma kitu, nikiposti kitu, siwezi nikatarajia ndani ya wiki kwamba kikafikisha 1 million. Na ukiangalia kwamba mziki wa sasa hivi unaenda kwa hiyo wa kushindanishwa zaidi viewers. Na hapa Harmonize amesema kwamba maana sasa hivi tumebakiza kushindanisha YouTube tu, ngoma yako isipofikisha 1 million in 2 days basi hiyo ngoma sio bora. Inapelekea hata wasanii pia kutokutumia nguvu kubwa, I mean kutumia nguvu kubwa kwenye promotion. Kwa hiyo ni jambo ambalo yeye kwa upande wake ameliona sio bora, ila kungekuwa na gana tuzo basi ingepelekea wasanii kufika sehemu fulani hivi. Lakini akaendelea kuposti vitu vingine katika Insta story yake kuhusiana na hiyo hiyo issue, akatagi pale BASATA Tanzania, akaweka kimoji cha tuzo. Lakini nyingine akasema BASATA tuzo zitaheshimika zaidi, uwepo wa baraza, maana sasa hivi baadhi ya wasanii wakisikika jina BASATA tunaogopa kabisa, kwa sababu hakuna kitu kingine kinaliweka baraza na wasanii karibu kupitia tuzo. BASATA Tanzania itakuwa karibu na wasanii kwa kupitisha ajenda maalum hasa za kulinda maadili na kuzingatia ubora wa kazi kabla haijamfikia mtazamaji, msikilizaji na kujenga sanaa kwa ujumla. Tumaini letu ni BASATA pekee kupitia serikali ya awamu ya 5 chini ya Dr. JPM ama Dr. John Pombe Magufuli, baba yetu Harrison Mwakyembe, tunaomba kuwasilisha kwamba yani sasa hivi ukisikia BASATA tu ameongea kitu fulani basi unajua kwamba kitu kazi fulani ya mtu fulani hivi imefikia pabaya, au vile kazi ya mtu fulani inafungiwa au mtu fulani anashtakiwa, unajua ndio kazi ya BASATA sasa hivi. Lakini BASATA ikiweka ukaribu na wale wasanii kwamba akitoa tuzo kidogo itajenga hata ule ukaribu ama urafiki na wasanii kidogo watakuwa hawaogopi na vitu vingine kama hivyo. Lakini posti nyingine akaandika bila tuzo sawa na kujitekenya na kujicheka mwenyewe na kutumia nguvu kubwa kuwaaminisha watu kuwa wewe ni bora au mziki wako ni bora zaidi. Ni ngumu kujua kazi zako zina mapokezi kiasi gani, kwa sababu unaoona kijirekodi video na kukutumia ni mashabiki zako tu, wale wasio mashabiki zako mtazamo wao haujui. Tuzo ni kipimo cha msanii yoyote duniani kujua wapi amelegeza, ili next ukaze. Ukikosa zinakufanya ujitambue na ujue level yako, lakini pia zinatia moyo na hamasa ya kufanya kazi. Akaendelea kutagi BASATA Tanzania na Harrison Mwakyembe kwamba yani bila tuzo ni sawa na umefanya kitu mwenyewe alafu huwezi kujiassess, yani kwamba ni sawa na umejitekenya alafu umejicheka mwenyewe, unajua yani kwamba yani hakuna ile nguvu kubwa au hakuna ile hamasa, yani ile inakuwa ni bora mziki sio mziki bora, unajua. Lakini kukiwa na tuzo kwamba yani inakuwa na kidogo afadhali kwamba yani unajijua ni uko sehemu gani, kwamba usipopata tuzo wewe unajijua kabisa kwamba hapa nimelegeza, inabidi ni kazi ili next time na mimi nipate tuzo ya hapa hapa nyumbani. Hapa inawalenga hadi wale wasanii wadogo. Unapozungumzia wasanii wadogo ambao hawana majina, wakikosa tuzo za nje bado wanajua, tuzo za ndani wanajiona bado vile hawajafikia ile level, unajua. Lakini kwa sababu wanajua kabisa zile za nje sio yaani mpaka kuzipata zile mpaka uwe na nanilia kubwa. Sasa unavithamini vipi vile vidogo ambavyo viko katika nchi yako? Unajua unawatiaje moyo watu kama hao kama sio kupitia tuzo? Anyway, lakini Harmonize amezungumza kitu kingine na kusema Tanzania music it is fun, maana tunapimana kwa viewers YouTube, ngoma inayotazamwa mara nyingi ndio bora zaidi na tunatembea vifua mbele wenyewe, so means what, ukiwa na subscriber wengi you'll be champion forever. So wasanii mnaotaka kutoka msiumize vichwa kuandika ngoma kali, umizeni vichwa mnapataje subscriber wengi? Hakika vimoji vya kucheka. Hii ndio inatupelekea kutozingatia ubora wa kazi zetu just kwa sababu tunajua zikienda mtaani zinashindanishwa watazamaji na sio ubora wa wimbo. Ndio maana nikasema umaarufu unaweza kuua kipaji. Vipi wale wenye vipaji vikubwa ngoma zao kali ila hawajawa na subscriber? Ehe, then akaandika siongei sana but inaelekea ataendelea kuandika zaidi na zaidi, lakini huu ujumbe wa mwisho nimemuelewa zaidi kwamba yani mziki wa Tanzania sasa hivi unachekesha, yani watu wanapimana kwa Kupitia YouTube, yani ngoma zinazotazamwa zaidi basi huyo ndo champion, na mtu ukiwa na subscriber wengi basi you will be champion forever, kwamba yeye ndo unakuwa ni mshindi zaidi na zaidi. Inafikia kipindi mpaka msanii yani hataki ile kuumiza kichwa kwamba aandike mistari gani ambayo itafundisha jamii, bali anaumiza kichwa ni jinsi gani anapataje subscriber wengi katika hiyo ngoma ambayo anaitoa. Kwa hiyo ubora wa kazi unakuwa hauzingatiwi kabisa, kwa sababu unajua zikienda mtaani zinashindanishwa kwa kupitia subscriber, kwa kupitia viewers, na ndio maana hapa Harmonize akasema kwamba umaarufu unaweza kuua vipaji, na ni kweli kabisa, kwa sababu wanaotazama kwa wingi ni wale maarufu zaidi, hao wengine machipkiza bado wamewachwa. Lakini kupitia tuzo yeye amedai kwamba heshima itarudi, yani kwamba mtu atajiona kabisa kwamba hapa niko katika nafasi hii, lakini hapa niko katika nafasi hii, nifanye jitihada gani niweze kuwa pale na vitu vingine kama hivyo. Huo ni ujumbe wa Harmonize kwa watu wote, especially kwa wasanii wote, lakini vile vile ameiomba BASATA Tanzania pamoja na Waziri Mwakyembe katika kuzingatia hilo kwamba wanahitaji tuzo za hapa nyumbani, kwa sababu wanajua kwamba za nje si rahisi kupata mwanamuziki wa underground au mtu wa hapa hapa tu ambaye ni mdogo mdogo, lakini za ndani unaweza ukapata, na ndio hiyo itakuweka kwenye nafasi fulani hivi kwamba hapa, yani kwamba unajua kipato chochote cha kupongezwa ama zawadi kidogo inakutia hamasa ama moyo na kujiona wewe na kujiona kwamba umefika katika hatua fulani hivi kwamba ufanye kipi na ufanye kipi ili uweze kujiongeza. Anyway, mimi sijui kwako umelitazamaje, na kupa uhuru wa kutoa maoni yako kupitia comment section, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii, usisahau kushare na kulike pia. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.